Ni swala la bima ya afya, na nimeona nilizungumza hilo hapa kwa sababu mbunge wenu ndiye waziri wa afya ambaye mara mbili amejaribu kupeleka mswada bungeni wa bima ya afya, lakini mswada ule haukuweza kuona sakafu za bunge, yani the floors of parliament, na haujaweza kupitishwa. Ndugu zangu watu wa Tanga, mswada ambao serikali imeupeleka ili kutunga sheria ya bima ya afya ni mswada ambao utaendelea kufukarisha Watanzania, kwa sababu ni mswada ambao unaiondoa serikali kwenye jukumu lake la kushughulikia na kuhudumia na kutoa huduma ya afya kwa raia wake. Inapeleka mzigo ule kwenu wananchi. Sasa hivi NHIF pamoja na gharama kuwa kubwa na huduma kuwa mbaya, serikali inataka kusema kwamba wewe mwananchi wa kawaida kila mwaka ulipe shilingi 340,000 ili uweze kupata bima ya afya ya chini kabisa, na serikali haichangii chochote. Mazingira tulionayo sasa hivi, wananchi wa Tanga, Watanzania takribani 6% tu ndio wana bima ya afya, yaani Watanzania 1,600,000, na Watanzania milioni 14 katika idadi ya watu milioni 60, watu milioni 14 hawana uwezo kabisa wa kupata hata milioni 2 kwa siku. Wanaitwa masikini wa kuugua. Fedha hizi 340,000 ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inataka wewe mwananchi mnyonge ulipie ili upate huduma ya afya, hawa watu watazitoa wapi iwapo hata kula yao ni ya shida? Lakini pia hata uwezo wetu sisi Watanzania wa kuweka akiba, kujiwekea akiba ni mdogo. Lakini mtoto akiumwa lazima umpeleke hospitali. Mtoto ukiwa huna ada unaweza ukasema mtoto achelewe kidogo kwenda shule, lakini akiumwa huwezi kukaa naye ndani ya kufia, lazima umpeleke hospitali. Kwa hiyo afya na gharama za afya zinaongeza sana umaskini katika nchi yetu. Sisi ACT Wazalendo, kama alivyoeleza mwenyekiti au makamu mwenyekiti, tulipinga mswada yule wa serikali ambao ulipelekwa na mbunge wenu Ummy. Tukasema huu ni mswada unakwenda kufukarisha Watanzania. Wazo letu sisi tunataka serikali ichangie kwenye gharama za afya ambazo Watanzania wanazikabili. Hatutaki serikali ijitoe kwenye mfumo wa bima ya afya, kwamba mwananchi ajilipie yeye mwenyewe, kama ambavyo serikali inawachangia pensheni watumishi wa umma, ndivyo hivyo hivyo tunataka serikali ichangie mwananchi ambaye anachangia kwenye bima ya afya. Kwa hiyo kama serikali, kama kwa mfano unatakiwa uchangie kwa mwezi shilingi 30,000 ili uweze kupata afya, sisi ACT Wazalendo tunapendekeza kwamba mwananchi wewe uweke 20,000 na serikali ikuwekee 10,000 ili serikali nayo ibebe mzigo wa afya kwa raia wake, na sio serikali kuachia nyinyi peke yenu muweze kubeba huo mzigo wa afya. Na tumefanya hesabu na tumeipa serikali hesabu ya gharama ambazo zinatakiwa ni kama 2.5% tu ya pato zima la taifa. Ni jambo ambalo linawezekana. ACT Wazalendo inataka kufungamanisha bima ya afya na hifadhi ya jamii.
Ili sio tu mwananchi apate bima ya afya, lakini pili, akiwa hana uwezo wa kufanya kazi aweze kupata pensheni kama ambavyo raia wengine wanaoajiriwa wanavyopata pensheni. Ndio maana tunasema tunataka taifa la wote kwa maslahi ya wote, kwa sababu tunataka bima ya afya ya wote kwa maslahi ya wote na hifadhi ya jamii ya wote kwa maslahi ya wote.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.